Audhu billahi samiun alim min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Rabbi li shahri sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie fikra zilizofuatilizana na matarajio yenu, ili kusudi yale yoyote ambayo yatakuwa yanatoka katika akili yangu yapate nafasi katika akili zenu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anifungue kifua changu, niwe na pumzi za kutosha, ili moyo wangu umakinike katika haya mazungumzo na yapate umakinifu katika nyoyo zenu. Na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitie kiwiliwili changu nishati ya kutosha kwa kipindi ambacho nitakuwa nimesimama hapa kusudi kubadilishana mawazo na nyinyi ndugu zangu. Inshallah, mada ambayo tutabadilishana nayo mawazo jioni ya leo ni mada muhimu sana, na mada yenyewe ni changamoto zinazowakabili vijana na ni vipi tutaweza kuzitatua changamoto kama hizi. Swali kubwa ambalo yastahili tujiulize ni kwa nini tujishughulishe kuzungumza juu ya vijana? Ni kwa nini mada hii ikawa ni mada moja ya zile mada nyingine nzuri ambazo zitazungumziwa katika ijtimai hii tuliyonayo? Kwa hakika wasomi wa kila upande wanasema maisha ya kesho hutengenezwa leo, na kwa hivyo tusipo wazungumzia vijana wetu wa leo, kuna hatari kwamba kesho yetu huenda ikawa na watu ambao hawana uelevu, hawana uwezo na hawana hima ya kukuza jamii yetu ambayo inakabiliwa na changamoto tofauti tofauti. Kadhalika, mara nyingi wale ambao wako katika umri mkubwa hivi leo huwa wamepewa jukumu la kuhakikisha wamewatengeza wale waliomo katika umri mdogo ili kusudi ulimwengu wao uwe bora kuliko ulimwengu wetu. Ni dhulma kubwa sana kwamba baba atakuwa ni mwongofu, baba atakuwa ameendelea, baba ametengekewa katika maisha yake, lakini mtoto aharibikiwe. Na itakuwa ni lawama kubwa sana mimi na wewe kama wazee tuwe ni watu bora zaidi kuliko wale vijana ambao wametufuata sisi. Kufaulu kwa jamii yoyote kunategemea jinsi ya kaumu inavyobadilika. Ikiwa kaumu ya jana itakuwa bora kuliko kaumu ya kesho, basi jamii huwa inaangamia kwa urahisi. Na ikiwa sisi tunaoishi leo tutakuwa watu bora kuliko wale vijana watakaoishi kesho, basi itakuwa ni tatizo kubwa sana katika jamii. Kwa hivyo ni muhimu sana tuwe Na uwezo wa kusaidia vijana wetu ili kusudi wapate mwamko wa kuweza kuishi maisha ya kesho katika hali nzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an tukufu amesema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Kwamba hakika Mwenyezi Mungu katika sura hii ameapa kwa wakati ambao unamalizika, wakati ambao jua linaanguka, wakati ambao siku inamalizika. Na kwa hivyo ikiwa watu hawatajitayarisha mapema wakati maisha yanamalizika, basi watakuwa na hasara mbili, na hasara yenyewe itakuwa ni hasara ya kwamba kizazi kitakachokuja kitakuwa ni kizazi duni kuliko kizazi kilichoko hivi sasa. Kwa hivyo ni jukumu baina ya wewe na mimi kwamba tuhakikishe vijana wetu tumewalea katika hali ya kwamba wao watakuwa na maisha bora kuliko yale mimi na wewe tunafurahia siku ya leo. Ikiwa ni muhimu kuzungumzia masala ya vijana, huyu kijana haswa ni mtu gani? Katika maumbile ya mwanadamu, Mwenyezi Mungu amemtia mwanadamu katika marhala tatu. Kwanza amemuumba katika hali ya utoto, kisha akampa ujana wenye nishati, kisha akamnyang'anya, waman nu'ammiruhu nunakisu fil haqi afala ya'qilun, akamnyang'anya akarudi tena akawa ni mtu dhaifu. Mada yetu haizungumzii yule mtoto, na mada yetu haizungumzii yule mtu mzima. Mada yetu inazungumzia huyu aliyeko katikati. Na huyu aliyeko katikati hutengezeka ikiwa huku utotoni kumepatikana misingi iliyothabiti, na utotoni kukipatikana misingi iliyothabiti, katikati kuna imarika, na mwishowe anapokuwa mtu mzima anakuwa ni mtu aliyemakinika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba vitu vitatu muhimu sana zinazofuatana na maisha ya mwanadamu, na vitu hivi ni wakati, siha na mali. Na kwa hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajaalia kwamba unapokuwa mtoto kabla ya kuingia ujanani huwa una wakati mwingi sana, kwa sababu mtoto anacheza kila wakati. Mara nyingine hajali swala, mara nyingine hajali masomo. Mtoto wa baina ya miaka 3 mpaka miaka 8 kazi yake ni kucheza tu, kumaanisha ana wakati mwingi sana kwa sababu hana majukumu, na pengine huo akenda akawa na siha katika kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo katika utoto Mwenyezi Mungu anatupa siha, anatupatia na wakati. Unapoingia katika ujana, yani baina ya miaka 15 na pengine hadi 35, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukupa siha, akakupa nguvu, akakupatia na uwezo wa kutafuta mali, lakini akakunyima wakati, kwa sababu unaingiwa na shughuli nyingi sana. Baina ya miaka 15 na 20 uko katika masomo, uko katika harakati ya kujenga maisha yako, hauna wakati, lakini una uwezo wa kutengeneza mali na unaweza kuwa na siha nzuri. Unapokuwa mtu mzima sasa, unaweza kuwa umeweka mali ya kukutosha na una wakati, kwa sababu sasa labda umeretire, lakini siha inakuwa ni tatizo kwa sababu kiwiliwili kimekosa nguvu. Kwa hivyo katika hizi sehemu tatu, sehemu ya umuhimu zaidi ni hii sehemu ya katikati. Katikati pakiwa kuzuri, jamii inakuwa nzuri. Katikati pakiwa pazuri, uchumi unakuwa mzuri. Katikati pakiwa pazuri, elimu zinaendelea vizuri. Katikati pakiwa kuzuri, mujtama unajengeka vizuri. Katikati pakiwa kuzuri, basi mambo yote yanakuwa katika mahali yanapofaa. Na hapa katikati ni katikati ambapo kijana anapatikana. Ndio unakuta ule umuhimu wa kijana ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Msahafu, katika Quran, kaiweka sura maalumu ya kumzungumzia kijana ambaye aliyekuwa na uadilifu na akamneemesha katika kisa cha Ashabul Kahf ambacho ni kisa maarufu sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jeshi moja lililokuwa ni jeshi kubwa zaidi ya majeshi yote akamchagua Usama, kijana mdogo, kwamba yeye ndiye atakuwa amiri jeshi katika ukubalikaji wa dini. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja wa wale walioikubali dini bila ya kuuliza maswali mengi alikuwa ni kijana Saidina Ali radhiallahu anhu. Na ndio maana mada yetu inaingilia mambo ya ujana, kwamba bila ya sisi kuwadhibiti vijana wetu, basi mujtamaa wetu utaingiwa na mushkil na shida na maangamizi ya kila aina. Ndugu zangu, utukufu wa jamii yoyote, ukuaji wa jamii yoyote, ukamilikaji wa jamii yoyote unategemea vijana walioko katika jamii kama ile. Ikiwa jamii imejaa vijana wanaoishi maisha ya uharibifu, basi uharibifu utachukua jamii nzima. Ikiwa jamii imejengeka na vijana ambao wameongoka, basi jamii kama ile inakuwa ni rahisi kuongoka, kwa sababu vijana ndio watu wanaoshikilia bendera ya ukuaji
Wa jamii. Jana si tatizo, kwa sababu jana ni historia. Yaliyofanyika jana mimi na wewe hatuwezi kubadilisha, na kesho iko katika mikono ya Mwenyezi Mungu, wewe na mimi hatuijui, lakini leo iko katika himaya yetu. Ikiwa tutaitumia leo katika hali nzuri, kumaanisha ikiwa tutawatizama vijana wetu vizuri leo, ikiwa tutawajenga vijana wetu kisawa leo, ikiwa tutawakuza vijana wetu vilivyo leo, ikiwa tutajenga misingi ya jamii yetu kwa kutumia vijana wetu leo, basi kesho yetu itakuwa hakuna matatizo. Na ndio unakuta wale
maadui wa jamii zetu, kwa kujua kwamba vijana ndio wanao determine, wanaoamua future ya jamii, huwa mara nyingi katika hila zao wanawatangalia vijana kwa njia zisizo upotefu. Na ndio unakuta ikiwa katika jamii vijana hawasomi, na mbali kuwa hawasomi, makazi yakawa hayapatikani, na mbali ya kuwa makazi hayapatikani, alafu wakamiminiwa mihadharati ili kusudi wajiue wao wenyewe, na baadaye wakapewa na anasa za kila aina, basi vijana kama wale wanaogelea katika uchafu wa kiulimwengu, na jamii ndiyo inayoumia. Na nina hakika sisi wote hapa tutakubaliana kwamba tatizo moja kubwa sana linalotukabili sisi kama Waislamu ni vijana wetu kwamba hawana mwelekeo. Ni vijana wetu ni kwamba wameingia katika bahari za starehe za kila aina, na kwa hivyo upotevu umewavaa katika fikra zao, katika nyoyo zao na katika matendo yao. Na kwa hivyo ukikaa chini ukipiga darubini vizuri, miaka 50 inayokuja, miaka 60 inayokuja, kunaweza kuwa na hatari kubwa sana katika jamii zetu, kwa sababu wasomi watakuwa hawapatikani, kwa sababu vijana wetu hawapendi kusoma.
Na haswa dini. Uchumi utaangamia kwa sababu vijana wetu hawapendi kufanya kazi za dharubu na kazi za nyepesi hazipatikani. Na mujtamaa na akhlaq zote zitapotea kwa sababu vijana wetu wameingia katika uharibifu ndani 100%. Kwa hivyo mada hii, ndugu yangu, ni mada muhimu sana. Ni mada ambayo inamuhusu yule mama anayetusikiliza, kwa sababu yeye ndiyo skuli, ndiyo madrasa ya kwanza, yeye ndiye kianzilishi cha uboreshaji wa maisha ya huyu kijana. Inatuhusu mimi na wewe kama mababa, kwa sababu sisi ndio tutatakikana tuwe vielelezo vizuri katika maisha ya vijana. Inamhusu kijana mwenyewe kwa sababu anatakikana azingatie, lau hatachukua hatua zinazofaa, basi maisha yake yatakuwa ni maisha ya upotofu. Ndugu zangu, tunapozungumzia vijana haimaanishi kwamba mada hii haikuhusu wewe na mimi kama wazee. Mada hii inakuhusu wewe na mimi kama wazee, kwa sababu lao angalau huenda ikatukumbusha ni wapi tulikwenda sawa na ni wapi tuliteleza, ili iwe ni funzo kwetu sisi. Tukiwafunza hawa vijana wetu, tuwafunze kwa kutumia elimu zenye kuthibitika, elimu zenye kuaminika, elimu zenye kuweza kukubalika, kwa sababu lile ambalo limekufika wewe unapolieleza, unalieleza kwa mifano ya nadharia yenye kumfanya mwingine kuielewa inavyostahili kuelewa. Na pia mada hii inatuhusu sisi wazee, kwa sababu sisi ndiyo watu ambao yatakikana tuhakikishe kwamba ile mikakati inayofaa imewekwa ili kusudi vijana wetu wasiwe ni wenye kupotea. Sasa ikiwa tumemwelewa huyu kijana kama inavyotafsiriwa katika vitabu tofauti tofauti, kwamba kijana huenda ni mtu baina ya miaka 18 mpaka miaka 40, na wengine wanasema la la ni miaka 15 mpaka 35, na wengine wanasema la la ni kuanzia miaka 16 mpaka miaka 40. Fikra tofauti tofauti, lakini cha msingi ni kwamba ni yule mwanadamu ambaye yuko katika marhala ya kwamba anastahili kufanya bidii inavyotakikana ili kusudi aushike umma uwe ni umma wenye madhubuti, na kuhakikisha kwamba future ama kesho imejengeka katika misingi mizuri. Mpe mkono aliyekaa karibu na wewe, umwambie nimefurahi kwamba leo tunazungumzia juu ya vijana. Tafadhali. Mpe mkono aliyekaa karibu na wewe, mwambie nimefurahi kwamba tutazungumzia masala ya vijana, kwa sababu kila unapofurahia kile unachozungumza au zungumziwa ama unazungumzia, basi kukielewa inakuwa ni rahisi sana. Siku moja bwana mmoja amevaa kanzu na kilemba kikubwa sana, akaingia msikitini. Alipoingia, kwa sababu ya mavazi yake, watu wakafurahi sana kwamba siku hiyo watapata mawaidha mazuri tamu yenye kuelimisha, kwa sababu wamemwona shekhe ndani ya msikiti. Kwa hivyo baada ya swala na baada ya sunna wakamwambia, ya shekh, tupe na sisi kilma tafadhal. Yule shekhe akawaambia, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je, nyinyi mwajua lile ambalo nataka kuwaambia? Wale watu wakamwambia, obvious, sisi hatujui. Akasema, kama hamjui, ya nini kukimbilia kujua? Kaeni hivyo hivyo, haina haja kujua. Huenda mkajua mambo ambayo yatawakosesha raha zenu. Kwa hivyo msilazimishe kujua mambo ambayo hamstahili kuyajua. Shekhe akapenya. Siku ya pili alipokuja, wale jamaa wakasema, leo huyu shekhe tumshike, akituuliza kama twajua ama hatujui, tumwambie hatujui, twajua. Basi yule shekhe akaulizwa, Shekh, tafadhal kalima kidogo tu inshallah baada sala. Shekhe akasimama tena akawamkia vizuri, alafu akawaambia, mwajua nitakachowaambia hii siku ya leo? Akasema ndiyo tajua. Akasema kama mwajua ya nini kuwaambia basi, na nyinyi tayari mnajua. Ya nini tupoteza wakati kuwaambia mambo ambayo tayari mnajua? Kwa hivyo shekhe akapenya. Siku ya tatu alipokuja, wale jamaa wakasema, huyu shekhe leo tumshike, huyu anaonekana ni mchali huyu. Sasa kundi moja liseme sisi hatujui, kundi la pili liseme sisi twajua, atakuwa hana njia ya kupenya. Basi yule shekhe akisimama, ya shekhe tupatie kalima. Shekhe akasema, mwajua ambayo nitawaambia siku ya leo? Upande huu akasema twajua, upande huu akasema hatujui. Akasema sasa nyinyi mnaojua waambieni hawa ambao hawajui, hawa waambieni ambao hawajui. Lakini natumai sisi hatutakuwa kama huyo shekhe. Sisi tutazungumza haya masala kwa sababu ni masala ambayo yanatufika mimi na wewe, na bila ya kuyatizama kwa mfano unaostahili, basi tutakuwa katika matatizo makubwa sana. Sasa ni changamoto gani haswa zinazowakabili watoto wetu, vijana wetu? Nitatumia neno la Kiingereza linaloitwa challenges. Maanake watu wengi nasikia tuna challenges nyingi sana siku hizi. Umma wa Kiislamu una challenges chungu nzima. We have so many challenges in our community. Sasa hili neno litanisaidia kukumbuka nukta zote ambazo ningependa tubadilishane mawazo juu yake. Alafu katika kuzungumzia mbinu za kutatua hizi challenges, hizi changamoto, nitatumia neno la Kiingereza linaloitwa parenting, kumaanisha malezi, ili kwamba ninalomaanisha ni hizi changamoto zinatokamana sana na yale malezi tunayowapa watoto wetu. Sadakta, tuko pamoja? Inshallah. Sasa tuanze changamoto zile ambazo zinawafikia watoto wetu. Ya kwanza ni kukosa hali ya kujimiliki wao wenyewe kama vijana wa Kiislamu. Na hakuna kitu kibaya katika maisha kama kukosa milki ya nafsi yako, kwamba wewe huishi kulingana na vile unavyotakikana uishi. Wewe unaishi kulingana na vile wengine wanavyoishi. Kumaanisha kwamba vijana wetu wengi sana wameikosa kile kitu kinachoitwa control. Control ni kudhibiti hali yako, ukabaki vile wewe ulivyo bila ya kutikiswa na hali ya watu wengine. Kwa sababu mwanadamu huwa mwanadamu kwa sababu yeye ana uwezo wa kujimiliki, wa kujipeleka, wa kujituliza na kuweza kuchagua lipi la kufanya na lipi lisilofaa kufanya. Na ndio unakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila mwaka ameweka mwezi maalum kwamba mwezi huu utakuwa ni mwezi wa kutoa mafunzo kwa Muislamu ili kusudi ajue na aweze kujimiliki nafsi yake, asiwe ni mwepesi wa kuteleza, wa kufanya mambo ambayo hastahili kuyafanya. Katika Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Kutiba alaykum as-siyami kama kutiba ala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. La'allakum tattakun, Kiingereza inatafsiriwa kwamba it is self control, yani kuwa na uwezo wa kujimiliki ili kusudi ufanye lile ambalo lina faida katika maisha yako na uliache lile ambalo linaleta hasara katika maisha yako. Lakini vijana wetu bahati mbaya Kwa sababu nyingi zilizowazunguka wamekosa ile self control, ile la'allakum tattakun hawanayo. Wanachokiona katika Facebook wanakiigiza, wanachokiona katika televisheni wanakiigiza, wanachokiona katika mazingira wanakiigiza, wanachokiona kinachotoka magharibi wanakiigiza, wanachokiona kimefanywa na kijana kama wao ambaye si Muislamu wamekiigiza. Kwa kifupi, wamekuwa na tabia ya copycat, yani wanaigiza kila jambo linalofanywa na watu wengine bila ya kujiuliza kama lile jambo la mfaa Muislamu ama halimfai Muislamu. Kwa hivyo kukosa ile control kwamba wewe ni kijana wa Kiislamu lakini umevamiwa na tabia ya kuiga mienendo ya watu wasiokuwa Waislamu, hapo inaleta changamoto ya pili. Na changamoto ya pili ni kwamba unakuwa hujitambui wewe ni mtu wa aina gani. Kwa kilimu saikolojia ama ilmu nafsi wanasema unakosa self image, unakosa self esteem, yani unakosa thamani ya maumbile yako kama Muislamu na unathamini maumbile ya mtu asiyekuwa Muislamu. Unakuwa unatamani kuishi kama mtu asiyekuwa Muislamu. Unakuta leo unapoingia katika mitaa yetu, vijana wote wangetamani wakuwe kama Diamond. Kweli si kweli? Vijana wote wangetamani wakuwe kama Diamond. Ni kweli si kweli? Vijana wote wangetamani wakuwe kama wale wachezaji mipira kutoka magharibi. Ni kweli si kweli? Vijana wote wanatamani wawe kama wale wanaoigiza katika masinema ya kila aina. Kweli si kweli? Vijana wachache anatamani kuwa kama Khalid bin Walid. Vijana wachache anatamani kuwa kama Umar bin Al-Khattab radhiallahu anhu. Vijana wachache wanatamani kuwa kama Saidna Ali radhiallahu anhu. Lakini majority, wengi wa vijana wetu, kwa kukosa ile nidhamu ya kuhimili matamanio yao, wamekuwa ni wenye kuigiza wale watu wasiokuwa Waislamu. Ni kitu gani kinachompeleka kijana mpaka kaingia katika hali hiyo? Ndugu zangu, mimi na wewe ni wazazi, na malezi yetu ndiyo yanayochangia katika kukua hawa watoto wetu. Ikiwa hatutokuwa na idhibati ya kuwapa watoto wetu vifaa vinavyostahili na tuwapa vifaa ambavyo vinawapotosha, mwishowe vijana wetu wanakuwa ni wenye kupotoka. Mwanadamu hatengenezwi kwa nyama, mwanadamu hatengenezwi kwa mankulati, mwanadamu hatengenezwi kwa mavazi, mwanadamu anatengenezwa kwa hulk, kwa tabia. Kwa sababu yale yote ambayo tunayafanya sisi kibiolojia, wanyama karibu wote pia wanafanya. Kula, mbuzi anakula. Kuzaa, mbuzi anazaa. Kulala, ng'ombe analala. Yale mengi tunayoyafanya pia yanafanywa na wanyama. Kitu ambacho kinatutofautisha sisi na wanyama ni zile tabia zetu. Kwa hivyo hivi sasa, kwa sababu kumekuwa na mporomoko na mmomonyoko wa tabia katika jamii zetu, vijana wetu wamekuwa ubinadamu umewapotea, sio binadamu tena. Na kwa nini tuseme vijana wetu ubinadamu umewapotea? Utakuwaje mwanadamu ikiwa wewe hujali ni kitu gani ambacho unatumia kubadilisha fikra zako? Utakuwaje wewe ni binadamu ikiwa wewe hujali kwamba unaweza kuumua binadamu wengine bila kuzingatia? Utakuwaje ni mwanadamu ikiwa hujali nasaba yako inakwenda vipi? Unaweza kuingiliana na binti yoyote na hujali kitakachotokana na maingiliano yale. Utakuwaje binadamu ikiwa wewe huna nidhamu ya kimaisha yako? Kwa hivyo ile habit, zile tabia, mimi na wewe vile tulivyo hivi leo ni mkusanyiko, ni mkamilisho wa tabia tulizo nazo. Mwanadamu anakuwa mwanadamu kutokamana au kutokana na yale mambo anayoyafanya kila siku. Ikiwa wewe ni mwanadamu unayefanya mambo mazuri kila siku, unakuwa mtu mzuri. Ikiwa wewe ni mwanadamu unayefanya maasi kila siku, unakuwa muasi. Ikiwa wewe ni mwanadamu unayefanya maovu kila siku, unakuwa mtu maovu. Kwa hivyo mwanadamu anatengenezwa na tabia, na ndiyo maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika sifa zote nzuri alizokuwa nazo, sifa kubwa iliyomshikilia ni kwamba yeye al-makarimul akhlaq, yeye ni chuo, ni shule, ni kielelezo cha tabia njema. Kwa nini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awe kielelezo cha tabia njema? Ili kusudi mimi na wewe pia tupate kuigiza ile tabia njema. Sasa vijana wetu hizi tabia ambazo ndizo tabia njema wao hawazitaki. Wao wanataka zile tabia ambazo zinakwenda kinyume na mafundisho ya Kiislamu. Chukua dakika moja ama nukta moja, zunguka umtizame yule aliyekaa karibu na wewe. Je, wangapi watakuwa ni vijana baina ya miaka 18 mpaka 25 ambao wako hapa msikitini? Zunguka zunguka, angalia aliyekaa karibu na wewe. Takriban robo moja, takriban robo moja, ambao kongamano kama hili lingekuwa na faida zaidi kama vijana wetu wangekuwa hapa. Na hakika kila mazungumzo yanayozungumzwa hapa yanakuwa ni mazito. La wale vijana wetu walioko nje wote wangekuwa hapa, basi huu msikiti ungekuwa hautoshi. Swala, kama hawako hapa wako wapi? Kama hawako hapa wako wapi? Na pale walipo wanafanya nini? Na yale wanaoyafanya yatawapeleka wapi? Na kule watakapokwenda mwisho wao utakuwa ni upi? Kwa hivyo hii ni kitu ambacho mimi na wewe lazima kitukere, ili kusudi tufanye yale yanayostahiki kufanywa, ili watoto wetu wapate kuongoka katika njia nzuri. Changamoto nyingine ambayo ni muhimu sana ni changamoto ya kwamba vijana wetu wanapenda njia za mkato, shortcut. Wangapi wana vijana ambao ni wakubwa juu ya miaka 18 majumbani? Wale wenye watoto zaidi ya miaka 18, 15, 16. Wakati akikutumia message anataka kukuamkua, anaandikaje? Hana hata subra ya kuandika assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anaona itachukua wakati mrefu sana. Anafanya vipi? A W W na kadhalika. Kwamba kila kitu ni mfupisho, na maisha yaliyojengwa katika ufupisho ni maisha ambayo hayakamiliki. Maisha yaliyojengwa katika ufupisho ni maisha ambayo yanatilia mkazo mambo ya upotofu, na ndio unakuta hawapendi kazi zile walizokuwa wakifanya wazazi wetu. Mtu anapanda mbegu, anaingoja inamea, anaipalilia, mti unakuwa mkubwa, miaka 5 6, embe linapatikana baada ya miaka mingapi? Miaka 7, 8 na kadhalika. Lakini mtu anakuwa na subra. Lakini vijana wa leo hamna subra, wanataka mambo ya haraka haraka. Na katika kutafuta haya mambo ya haraka wanajidhuru katika njia moja ama nyingine. Na ndio unakuta kwamba katika kule kutafuta njia za haraka wanaingiwa na msukumo wa moyo mkubwa sana, na baadaye kutuliza moyo wanatumia vitu gani? Wanatumia mihadharati, wanatumia madawa ya kulevya. Na wakitumia mihadharati, njia nyingine zote zinafunguka. Bwana mmoja ilikuwa shekhe mkubwa sana, yeye mchaji Mungu, mashallah. Sasa katika kijiji kizima watu wanamheshimu, yeye ni mchaji Mungu sana. Kulikuwa mwanamke mwingine wa barabarani, akasikia watu wanazungumza kwamba shekhe fulani ni shekhe mwaminifu sana, si rahisi kupotezwa. Yule mama akasema, Nitawahakikishia kwamba mimi nitampoteza. Watu wakamwambia haiwezekani, yule shekhe hawezi kupotezwa. Akasema nipeni muda, wiki moja peke yake. Yule shekhe ana tabia ya kutoka usiku nyumbani kwake kwenda msikitini kuswali qiyamul layl. Yule bibi akawa anajua ile habari kwamba huyu shekhe kutoka kila usiku kwenda kusoma qiyamul layl, kuswali qiyamul layl. Nyumba yake yule bibi iko katika ile njia ya yule shekhe anayopita. Siku hiyo akatia kufuli kubwa sana katika mlango wake. Kisha yeye akakaa chini akawa analia. Yule shekhe kwa uchaji Mungu wake na tabia yake nzuri na maadili yake mazuri, akamuona mama yualia, akaona vibaya kumpita, akaenda kumsalimia na akamuuliza ana shida gani. Yule mama akamwambia, shida yangu siwezi kuingia ndani ya nyumba yangu, nimepoteza funguo, na kuomba kwa hisani zako univunjie huu mlango ili kusudi niingie ndani, kwa sababu mwanangu yuko ndani. Yule shekh kwa imani yake akavunja ile kufuli. Alipovunja, yule mama akamwambia, kwa vile huu mlango ulikuwa umefungwa kwa muda, nina hofu labda humo ndani kunaweza kuwa na mtu akanidhuru, ama kukawa na mnyama akanidhuru. Tafadhali nakuomba shekh, ingia kwanza uhakikishe kwamba nyumba iko sawa kabla mimi kama mwanamke kuingia katika hiyo nyumba. Shekh kwa imani yake akaingia ndani ya nyumba. Kuingia, yule mama akafunga mlango nyuma, akamwambia shekh, sasa ni wewe na mimi, aidha utafanya vile nitakavyokuamrisha wewe ufanye, ama nitapiga kelele na majirani wakija nitawaambia shekhe alikuwa anataka kunibaka. Shekhe akaingiwa na kiwewe sasa, akafikiria, akamwambia haya, wataka nifanye nini? Akamwambia nina vitu vitatu, utachagua kimoja. Na huyu mtoto wangu mchanga huyu huwa ananisumbua huyu, siwezi kwenda kwa biashara zangu, nataka unimalizie, muue huyu mtoto. Sheikh akasema alqatil min alqatil, hiyo ni jambo kubwa sana, ni dhambi kubwa sana kwa Mungu, siwezi kufanya hilo. Akamwambia kama huwezi kufanya hii, fanya ya pili. Ya pili ni ipi? Akamwambia ya pili, kuna hii chupa ya mvinyo, inywe alafu utakwenda zako. Sheikh akakumbuka, lo, nikinywa huu mvinyo mboko ngapi? 80 hapa, hii haiwezekani. Akamwambia basi la tatu ni mimi, leo mimi ni wako na wewe ni wangu, sasa katika matatu chagua. Shekhe akaona azaniatu wazani, kuzini ni dhambi kubwa sana, kuua dhambi kubwa sana, lakini hii ya pombe ni kidogo kidogo. Kwa ile judgment ya kibinadamu, kwa kutumia akili ya mwanadamu, akachukua ile chupa ya mvinyo, akaona ni rahisi kuliko kuua na kuliko kuzini. Akanywa ule mvinyo. Kunywa ule mvinyo, akimaliza ukamkamata, tamu sana. Akamwambia yule mama, niongeze na chupa ya pili. Unapoonja asali unatengeneza mzinga, ama sivyo? Chupa ya tatu. Sheikh amepoteza fikra, network imepotea. Zina akafanya na mtoto kamua. Kwa hivyo vijana wetu wanaingia katika mashakil, wanaingia katika matatizo kwa sababu wanatumia vitu ambavyo zinaharibu akili zao. Na wakati ule akili zimeharibika, wana uwezo wa kufanya kingine chochote. Na ndio unasikia kila siku matatizo yanayopatikana kila mahali yaliyosababishwa na watoto wetu. Nina hakika wale wenye umri sawa na mimi, zamani zilizopita katika miji yetu hii ilikuwa ukilala mlango wazi na hakuna atakayeingia. Ulikuwa ukiweka godoro nje, kitanda nje, hamna matatizo. Katika miji yetu hii ilikuwa mama akitembea wakati wowote, hakuna atakayembaka. Katika miji yetu hii ukiangusha kitu utawekewa mpaka urudi. Katika mji wetu huu ulikuwa ukitawadha, ukiacha saa, hata ukaenda zako ukirudi imamu ameiweka, utaipata. Katika miji yetu hii misikiti ilikuwa haifungwi milango, wageni wakilala misikitini wakati wote msikiti uko wazi. Je, wakati tulionao tunafanya mambo kama hayo? La.
Hata misikiti inatiwa kufuli baada ya kuswali. Kweli si kweli? Ambazo ni nyumba za Mwenyezi Mungu, si ndio? Lakini zinatiwa kufuli. Hata hizi saa zilizoko katika kuta za msikiti haziko safe tena. Nani anachukua? Vijana wetu. Kitu gani kinasababisha huyu kijana akose nidhamu ya kimaisha mpaka afanye mambo ya kupita mipaka? Akili zao zinaharibiwa. Zinaharibiwa na nini? Zinaharibiwa na vibugizi ambazo zimeenea katika miji yetu, zimeenea katika mitaa yetu. Wale wanaofanya utafiti wa kijamii, wale waliosoma masomo ya kijamii, wamekubaliana wote kwamba lau jamii itakuwa imezama katika mihadharati, hakuna lingine ambalo litakuwa litafanywa litakalokuwa na dhati. Kila kitu itakuwa kimepitiwa na wakati. Kwa hivyo ni muhimu changamoto ya kwamba vijana wetu, na ndio maana Saidina Ali radhiallahu anhu akisema, kuweni waangalifu na mnavyofikiria, kwa sababu mnavyofikiria kuna athiri mnavyohisi. Kuweni na uangalifu na mnavyohisi, mnavyohisi kuna athiri vitendo vyenu. Kuweni na uangalifu na vitendo vyenu, kwa sababu vitendo vyenu vinatengeneza tabia zenu. Kuweni waangalifu na tabia zenu, kwa sababu tabia zenu ndio zinazojenga shakhsia zenu. Kuweni waangalifu na shakhsia zenu, kwa sababu shakhsia zenu ndizo zinazowapeleka mwisho wenu. Lakini yote yanakaa katika akili zetu. Na ndiyo maana tunasema wewe uko vile ulivyo kwa sababu hivyo ndivyo unavyofikiria upo. Na kama huna furaha na vile ulivyo, basi badilisha vile unavyojifikiria wewe vile ulivyo. Kwa hivyo fikra za watoto wetu zimekandamizwa na uraibu wanaotumia. Subhanallah azza wa jalla. Ilikuwa zamani ni mairungi, yalikuwa ghali, kwa hivyo wanaotumia ilikuwa ni kidogo. Jamaa wameona haitoshi, watatuleta mogoka. Kulingana na wenyewe wanasema ukiwa na shilingi 50 unaweza kununua mfuko mzima ukatafuna usiku wote. Lakini baada ya kutafuna kunapatikana madhara ya aina gani? Ilikuwa ni cocaine, ilikuwa ni mahadharati mengine, lakini sasa kuna pakti ndogo tu za 15 zinaitwa tambuu ya Kihindi, lakini si tambuu. Ndani kumetiwa mihadharati ya kila aina. Ukitumia siku moja lazima utumie kila siku. Kwa hivyo changamoto ya mihadharati katika jamii yetu na watoto wetu ni changamoto kubwa sana. Changamoto nyingine ambayo ningependa tuizungumzie ni changamoto ya kukosekana mifano mizuri katika jamii zetu, vielelezo vizuri katika jamii zetu, yani Kiingereza role model, yani watu ambao watakuwa ni vioo kwa wale watoto, wakiwatazama wanatamani kuwa kama wao. Tupende tusipende, hakuna siri kwamba watoto wetu wale watu ambao wanawavutia zaidi si mababa zao tena. Watoto wetu wale watu wanawavutia zaidi si waalimu wao tena. Watoto wetu wale watu wanaovutia zaidi sio mashehe wao tena. Watoto wetu wale watu wanaovutia zaidi sio watu walioongoka, bali ni watu walioharibikiwa katika maisha yao. Lakini katika macho ya watoto wetu wale watu wamefanikiwa. Kwa hivyo ni muhimu kuangalia changamoto kama hiyo, kwamba sisi tuwe ni watu ambao tunatizama katika zile jamii zetu ni kitu gani tutakachokifanya ili kusudi watoto wetu wawe na vielelezo ambavyo vimekamilika. Changamoto nyingine ndugu yangu, changamoto nyingine ni ukosefu wa elimu. Sijui Kwale sana, lakini unakuta ukienda kama Mombasa, ukienda kama Lamu, ukienda kama Malindi, katika raudhwa unakuta watoto 1000 wengi sana wanasoma alfu ba. Kama walikuwa 1000 raudhwa, wakifika ibtidaia wanabaki 700 hivi. Wakifika thanawi wamebaki 12. Sasa ikiwa walioanza madrasa ni 1000, Wanaomaliza thanawia ni 12. Hawa wengine wameenda wapi? Hawa wengine wameenda wapi? Wale walioanza madrasa walikuwa 1000. Wanaomaliza thanawia ni 12. Wamekwenda wapi wale wengine? Hilo ni swali mimi na wewe yafaa tujiulize. Ukienda mashule huku nursery school watoto wamejaa. Pengine lower primary mpaka class 3, standard 3 wako. Lakini ukifika class 7, 8 wameanza kupungua. Ukienda secondary wako kidogo sana. Kwa hivyo ilmu ni changamoto kubwa sana katika jamii yetu. Watoto wetu hawapendi kusoma. Kama unakubaliana na mimi nyosha mkono. Watoto wetu hawapendi kusoma. Watoto wetu hawapendi kusoma. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyomwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na matatizo yetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyoko mji wa Maka, yale yote ambayo yanakutatiza katika akili yako. Watoto wa kike wanazikwa wakiwa hai, uchumi uko katika mikono ya watu kidogo, wale wenye nguvu wanadhulumu wanyonge. Lakini ya Muhammad, suluhisho ya mambo yote haya, ikra, read, soma. Fi'lul amr, commanding verb, soma. Ukisoma matatizo yako yote yatamalizika. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Je, wanafanana wale wanaosoma na wale wasiokusoma? La. Aliyesoma humtuma asiyesoma. Aliyesoma humtawala asiyesoma. Aliyesoma aweza kumnyima haki asiyesoma. Aliyesoma huwa anamkanyaga asiyesoma. Aliyesoma kila siku uko mbele na asiyesoma uko nyuma. Na watu mara nyingi wanatumia hiyo kama excuse mara nyingine, kwamba hata wakati ukija kumetokea fursa za kikazi, wanasema watoto wa Kiislamu hawakusoma, hatuna matatizo, hospitali zenu hizi hatuleti madaktari wengine, leteni madaktari wenu wa Kiislamu. Hapa Kwale kuna madaktari wangapi wa Kiislamu? Naweza kuhesabu kwa vidole 10. Enda Mombasa wako wangapi? Unaweza kuhesabu kwa vidole 10. Nenda sehemu nyingine za Waislamu kidogo sana. Kwa hivyo inabidi hamna nyinyi, hamna wenu, kwa hivyo tutawaletea wetu. Sasa wale wengine wakija kutufanyia kazi sisi kwa jina la kufanya kazi, wanaleta na mila na desturi na mavazi na maisha na maono na kadhalika, na watoto wetu wanaona lo, hawa wameendelea kuliko sisi. Kwa hivyo tatizo la kielimu katika maisha ya watoto wetu, changamoto ya elimu katika maisha ya watoto wetu. Na wale wanaosoma wanasoma ilmu nusu nusu, kwa sababu kwa Muislamu ilmu iwe ilmu lazima iwe na tee tatu. Ilmu kuwa ilmu katika maisha ya Muislamu lazima iwe na tee tatu. Ikiwa ilmu haina tee tatu, basi hiyo si ilmu kwa Muislamu. Ilmu ya Muislamu kwanza inajengwa kwa taalim. Taalim ni kujua mambo ya kimsingi, ya muundo msingi, ya kuelewa maisha yanakwenda kivipi, taalum. Alafu kuwe na tarbia, kuwe na mbinu za kuweza kujua akhlaki inajengwa kivipi. Alafu kuwe na taadib, kujua hali ya kujinyima, hata kama jambo unalitaka lakini hilo jambo limekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukasema mimi hili jambo silifanyi. Kwa Muislamu kusema kweli yeye kasoma kabobea katika ilmu, lazima awe na fardhul ain na fardhul kifaya, ulumul aqliya wa ulumur ruhiyya. Sasa tunapoangalia zile ilmu ambazo zipo katika jamii zetu, ni ilmu ambazo hazijengi Muislamu kuwa ni Muislamu ambaye anaweza kujisimamia katika maisha yake bila ya kumtegemea mtu mwingine. Elimu, ndugu zangu, ni kitu muhimu. Hilo ni lazima sisi tufahamu. Ni amri yake karimu, tukikosa tutajidhulumu. Na huo sio Uislamu, kwa sababu sisi ni lazima tuwe watu mahashumu, na hatuwezi kupata ule ukarimu mpaka tubobee katika elimu. Faida yake ni kubwa sana. Lakini ukiangalia, wewe chukua wakati Uangalie haya matokeo yaliyotangazwa siku ya Jumatano, alafu uone ni wa vijana wangapi wa Kiislamu walipata alama ya A, ni vijana wangapi wa Kiislamu walipata alama ya B, na ni wangapi wako kule chini wamepata alama ya E. Ndugu zangu, kabla hata sijaangalia kwa undani, na hakika robo tatu ya watoto wa Kiislamu waliofanya mtihani pwani nzima, robo tatu wamepata kuanzia D kwenda chini. Robo moja peke yake, labda tena robo moja peke yake imepata alama ya cha ambayo unaweza kutumia kwenda chuo kikuu na kwenda juu. Sasa hawa wanaopata alama za chini, hawa ambao hawapati nafasi za kuendelea mbele, hawa wanakwenda wapi? Wanakuwa watu gani? Alafu baadaye watakuwa mababa wa aina gani? Na baadaye watakuja kumuoa binti yako, atakuwa mume wa aina gani? Na baadaye atakuwa kiongozi wa aina gani katika jamii? Kwa hivyo ni muhimu sana kwamba sisi tunapokaa tukifikiria, tukizingatia, tukijadiliana hii changamoto ya watoto wetu na elimu, na sio elimu ya shule peke yake, kwa sababu kama kuna kitu mzungu kafaulu kukiuza kwa Muislamu ni kuiuza shule na kuikashifu madrasa. Kama kuna kitu ulimwengu wa magharibi umefaulu kutuuzia sisi ni kutuuzia elimu yao na kuipa kisogo elimu yetu ya dini, kwamba wengi wetu tunafurahia zaidi watoto wetu wakiwa mashuleni kuliko wakiwa madrasa, na baadaye wakimaliza kule mashuleni, kwa sababu hawana msingi wa kidini, maisha yao yanakuwa ni maisha yasiyokuwa na mwelekeo. Alafu baadaye wewe na mimi tunalalamika kwamba ilikuwaje? Haikuwa, imekuwa vile ulivyopanga iwe, kwa sababu wewe ndio ulimpeleka shule bila kumpeleka madrasa. Wewe ukampeleka shule ya bweni bila madrasa, alafu wewe hata akija likizo umpeleke madrasa, bado anakwenda tuition, na baadaye unauliza kwa nini mtoto wako hajui kuswali? Kwa nini mtoto wangu hajui kusoma Qur'an? Kwa nini mtoto wangu hasomi dini? Kwa sababu wewe, wanasema mtoto mpatilize angali mdogo, wakati anakuwa ndio wakati anatengenezwa. Samaki mkunje angali mbichi, udongo ufinyanze ungali maji, chuma kigonge kingali moto, ili kusudi yule mtoto kuanzia anainukia. Tunamuingiza katika barnamij za kielimu ambazo zinajenga ubinadamu, hazijengi akili peke yake. Mwanadamu hajaumbwa na ubongo peke yake. Mwanadamu kaumbwa na ubongo, kaumbwa na nafsi, kaumbwa na kiwiliwili, kaumbwa na mahitaji ya kuingiliana na binadamu wengine, alafu kaumbwa na mahitaji ya kulinda ulimwengu wake ili kusudi umjengee akhira yake. Ikiwa ilmu haitajengeka katika misingi kama hiyo, watoto wetu wanaingia katika upotevu wa hali ya juu sana. Kwa hivyo ni muhimu wewe na mimi tuzingatie kwamba hili swala la vijana wetu kwamba wameipa elimu kisogo, tutalitatua vipi tukisonga mbele. Tatizo lingine, changamoto nyingine ambayo inakabili vijana wetu ni changamoto ya kuchoka haraka. Wanachoka haraka sana, na nina hakika mtakubaliana na mimi, hata wale tunaoishi vijijini tuna eka 10 za ardhi, watoto wetu kulima hawataki. Hawataki kulima. Wako radhi waende wakatumie wakati wao baharini huko siku nzima bila ya kupata faida yoyote. Lakini ukimwambia ingia hapa shambani, tukipanda haya mahindi, baada ya miezi mitatu tutavuna, tutauza magunia 10, magunia 5 tutaweka nyumbani, na kwambia baba, haiwezekani, hiyo kazi ya wengine, si kazi yetu. Ndugu zangu, mara nyingine ukweli unauma sana, ukweli uchungu. We tembea hapa Ukunda, tembea hapa Diani, alafu uhesabu yale maduka yaliyoko na zile biashara zilizoko, alafu ujiulize ni kina nani wanazipeleka hizi biashara. Je, ni watoto wetu? La. Tizama wale wanauza mayai barabarani, wanauza maji barabarani, wanauza, lakini watoto wetu wanasema hamna kazi, hamna. Na wengine wanakuja wanapata kazi na wanaendesha maisha na wanafanikiwa na wanakuwa wanakwenda mbali. Uvivu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila usubuhi akimuomba Mwenyezi Mungu asimjaalie mambo mawili. Mambo gani? Mambo mawili Mtume alikuwa akiyaomba kila usubuhi, yasimkumbe, yasimfikie, yawe mbali na yeye. Mambo mawili. Mambo mawili. Mambo mawili. La kwanza, laziness, uvivu. La pili, uoga, kwamba uwe na ujabari. Na mara nyingine akiomba pia kibri kisimwingie, kisiwe na yeye. Lakini unakuta watoto wetu uvivu mbele. Na hakika katika majumba yetu, yangu ikiwemo ndani, watoto wetu wanalala mpaka saa 4 asubuhi. Na mara nyingine wewe baba unaamka unakwenda msikitini, unamwacha yeye analala. Kweli si kweli? Wewe baba unakaa alfajiri unasoma Qur'ani, mtoto kalala. Na kadhalika. Uvivu umewavaa. Na hii uvivu ndiyo chanzo cha maangamivu mengine yote. Kwa sababu ya uvivu hutaki kufanya kazi ya halali, unaingia katika kile kazi za haramu za kupata pesa za haraka haraka. Lakini kila kinachokuja kwa wepesi na kutoka pia inakuwa wepesi. Kwa hivyo unamwona kijana kaendelea mwaka mmoja, miaka miwili mitatu, karudi kule kule katika maisha ya hai. Hapa Ukunda ni kama kule kwetu Malindi, kuna season mbili. Kuna kusi, kuna na kaskazi. Kuna high season, kuna na low season. Wakati wa high season everything is high, right? Easy money. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu atahawapi fahamu. Wakati wamezipata zile pesa wakaziweka ili ile low season ikija wawe hawana tabu, wanakula kila kitu. Ikifika low season wamerudi tena wanaomba, balaa tupu, balaa tupu, kwa sababu kilichopatikana kwa haramu hakiwezi kuingia katika njia ya halali. Kwa hivyo huu uvivu ambao vijana wetu, na hakika pia, na hasa sasa imekuwa hatari kwa sababu kuna na mitandao sasa. Kuna kitu chaitwa Fitna Book. Wangapi wanajua Fitna Book? Fitna Book. Fitna Book, FB. Fitna Book, FB. Yaani wengine wanaita Facebook, lakini si Facebook, ile inaitwa Fitna Book. Wanasema remove your face from the Facebook and put it on the book. Ondoa sura zako katika Facebook na uiweke hiyo sura katika kitabu cha kweli ili upate kupata elimu. Sasa unakuta subhanallah, mtoto ana chat usiku wote. Kila ukitoka rumun kwako kwenda chooni unaona kijitaa kidogo kidogo kule. Watu bado wanazungumza usiku wote, alafu mchana wana lala wote. Simu za usiku, chatting za usiku. La kushangaza, la kuogopesha, huwa wana chat na watu gani? Wanazungumza na watu gani? Na hii sasa inaleta changamoto nyingine kwamba watoto wanafurahia kuwa peke yao katika faragha kuliko kuwa na watu ambao watawaongoza. Ndio maana hawaendi katika madarasa, hawaendi misikitini, hawaendi kwenye taaluma. Wao wana simu, wanazungumza na ulimwengu mzima. Changamoto ya media, changamoto ya media, kwamba ulimwengu umekuwa mdogo sana, na kwa hivyo watoto wanaacha kufungamana na familia zao ndani ya nyumba, wanafungamana na watu wengine wanaotoka mbalimbali katika ulimwengu mwingine. Kwa sababu wakati, ndugu zangu, sasa tutafanya nini? Nini suluhisho katika matatizo yote haya? Na mimi ni mwalimu, ningependa kupata mchango kidogo kutoka kwenu. Unafikiri tutafanya nini basi? Kwa sababu shida hazizungumzwi, shida hutatuliwa, si ndio? Tamu ya shida ni kutatuliwa, tamu ya shida si kuzungumziwa. Kule kuzungumza ni kufungua na akili tu, kule kuzungumza ni kupigishana makofi ya fahamu tu, kule kuzungumza ni kufungua na macho tu, lakini la kimsingi ni masuluhisho yapatikane, kwa sababu raha ya shida ni kutafuta suluhisho lake. Ni vitu gani mnafikiri tunaweza kufanya ili kusudi haya Hizi changamoto zinazowakumba watoto wetu ziwe zitakuwa chache, zisiendelee kuwa nyingi, kwa sababu zitaumiza umma wetu. Nani angependa kuchangia? Kabla sijakwenda katika neno langu la parenting, kama mfumo nitakaotumia kuwaeleza suluhisho liko wapi. Naam, tafadhali Sheikh. Anayo. Bismillah.
Bismillah. Naona miongoni mwa masuluhisho ni kuipa ilmu kipaumbele, ilmu ya dini na ilmu yetu ya kidunia, au ilmu kwa ufupi tu, kuitia akilini sana na kuifanya kipaumbele katika maisha yetu.
Naam.
Hiyo ni moja katika masuluhisho.
Shukran, Shukran, jazakumullah khairan. Kwa hivyo ni lazima tuwe na mipangilio thabiti inayofaa ili kusudi tuelimishe watoto wetu, na tusiwaelimishe kwa katika upande mmoja peke yake, bali tuwaelimishe katika pande zote mbili. Tuwapatie ulumul akriya wa ulumur ruhia, elimu ya dini na ilmu ambayo itawaletea manufaa katika hii dunia. Kwa hivyo ni jambo ambalo lazima tulipe kipaumbele kama tutaka kuwarudisha watoto wetu katika himaya yetu, kama tunataka kuwaingiza watoto wetu katika mifumo inayofaa katika maisha, tuipe elimu kipao mbele. Walimu wa zamani walikuwa wakifuata wanafunzi wao mpaka majumbani ili kusudi kuhakikisha kwamba wamekaa na wamedumu katika elimu zao, kutia mahaba ya kupenda kusoma katika nyoyo za watoto, ili kusudi wanasema ukifanya unalolipenda na ukipenda unalolifanya, kulifanya inakuwa ni starehe. Nitarudia, ukifanya unalolipenda na ukipenda unalolifanya, kufanya huwa ni starehe. Kwa hivyo kuanzia watoto wetu ni wadogo, ni lazima tuwe na barnamij za kuwafanya wawe watapenda kusoma, watapenda elimu. Mchango mwingine, tafadhali.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Jaso Mohamed.
Alaykum salam.
Kwa kweli kabla haujaenda kwa elimu, mimi naona kwanza ni wazazi mwanzo wakubali na wajue kwamba watoto wao wana shida, ndipo atatafuta njia. Kwa hivyo ni huyu mzazi kwanza ajue, je, pale kwa kinyumbani ipo shida, alafu itatatuka.
Kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Ku anfusikum wa ahlikum an-nar. Kwamba wewe kama mzazi ni lazima uelewe kwamba kuwa mzazi si haki, kuwa mzazi ni privilege. Wewe kama umepewa neema ya kuwa mzazi, Mwenyezi Mungu amekupenda, amekupa hidaya kubwa sana. Na ukitaka kujua kwamba hiyo ni hidaya Mwenyezi Mungu amekupa, waulize wale ambao hawajakuwa mababa ni uchungu gani wanaohisi katika nyoyo zao. Ikiwa unataka kujua kwamba uzazi ni hidaya, ni zawadi, uliza mama ambaye hajapata kuwa mama ni uchungu gani ambao anaohisi. Kwa hivyo pindi wewe ukiwa umebarikiwa kwamba wewe ni mzazi, inakuwa ni muhimu sana kuheshimu uzazi na kujua kwamba malezi ni jukumu, ni lazima ulichukulie katika njia inayostahili, kwa sababu kesho kullukum rai, sote tutaulizwa juu ya majukumu ambayo tumepewa katika huu ulimwengu, na jukumu moja ni jukumu la uzazi. Nafikiri Sheikh wetu anataka ku Alhamdulillah.
Allahu Akbar. Allah.
Naam. Kwa hivyo ni muhimu sana. Nitachukua kusummarize kwa sababu ya wakati baada ya Sheikh. Inshallah.
Haya ni tangazo tu kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, Mtume anasema ahabba linnas ma tuhibbu linafsi, pendelea wenzio lile walipendelea nafsi. Sisi hapa tumekaa pale starehe na feni, lakini wakina mama kutoka mvua ilipoanza amesimama, na hii ni baraka yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah.
Ndio naona tumejaribu kubadilisha.
Subhanallah.
Kuanzia sasa viatu vyenu nyinyi waume vyote vimeletwa hapa. Mtu akija hapo angalie viatu vyake. Mlango wa kutumia sasa utakuwa ni mlango huu. Kama unaenda kutawadha, unashuka unazunguka, ukimaliza kutawadha unarudi na huko. Wakina mama takuwa hapo hilo banda hilo, wanaoa kutawadha kwao, watatoka wawekewa mlango pale, wanaingia huko kwao kwenda kutawadha. Kwa hivi ili wakina mama wale ambao wamekosa nafasi wamesimama waje pale. Sawa ndugu zangu, tumeelewana vizuri. Hatutaki kuona waume wakipita pita kule.
Naam.
Viatu naona ni muhimu zaidi kuliko wenzao. Shukrani.
Subhanallah. Shukran, jazakumullah. Naam, wakati unakwenda haraka na suluhisho la tatu. Naam.
Ahmed Alat from Mombasa, Kenny Beach. There are two factors that actually children have been exposed to. One, which actually bombarding them, is one is about technology, and the other one is alien cultures. Maana watoto hawana msingi ya dini kisawasawa, now they became easy victims. So during long holidays kama sasa, we have a very long holiday. Yeah, so watoto wanatakana wawe na meaningful engagement, Islamic seminar. Now leaders pia they should chip in, wapeleke watoto wachukue wakutane wazee na maulama, waseme watoto wanataka kuenda private school. Because hao pia wamejidis. So they can watoto, alien cultures they have adapted, wawe they are in a web, they are entangled in a web. So they cannot. So wale wanataka watoto, it's like somebody who is stranded in high seas. So unless there is a message, the ship, the captain cannot do anything if the ship doesn't have a compass.
Naam.
So watoto wako stranded, they need to actually shown the way, actually, by way of holding seminars, engagements, at least train them, driving, taking wafanye carpentry during the holidays.
Naam, shukran.
Yeah.
Shukran. Kwa hivyo ile dilema, yani ile crisis, yani ile hali ya sitofahamu ambayo vijana wetu imewashika, kwamba kwanza wamesukumiwa mtandawazi. Katika huo mtandawazi wanaweza kupata chochote ambacho wanataka kutumia kama starehe. Baada ya kuwa na utandawazi na mtandawazi, wamesukumiwa madawa ya kulevya ya kuharibu mawazo yao. Alafu wamesukumiwa wakati mrefu ya kuwa bila ya shughuli ya kufanya. Na mfano mzuri kama Sheikh alivyosema ni hii miezi miwili ya kila mwaka kwamba watoto hawapo shuleni, wapo nje. Na kule nje wanafanya vitu gani? Wengine hawaendi madrasa, wengine wazazi wao hawana uwezo wa kuwapeleka masomo ya ziada, yani tuition. Wengine wazazi wao hawana uwezo wa kuwapeleka maholiday, wamekaa ndani ya mtaa. Hawa watoto watasaidika kivipi? Sheikh anasema ni lazima sisi kama wasomi, kama viongozi, kama wazazi tutafute mbinu ya kuwapatia hawa watoto Meaningful engagement, yani njia nzuri muafaka ambazo zitawafanya wawe wana shughuli za kufanya wakati huu ambapo hawapo mashuleni, kwa sababu an idle mind is a devil workshop, kwamba huyu mtoto ambaye hana shughuli ya kufanya, basi huyu ndiye mtoto katika ile juhudi ya kutaka kujiweka awe busy, anapata watu wengine ambao wanamfundisha njia zisizokuwa za sawa za kujikeep busy, ambapo mimi na wewe tunastahili kuwatengea wakati, kuwatengenezea program, kuwatengenezea harakati, semina, warsha na kadhalika, ili kusudi wawe wanakuwa na vitu vya kufanya wakati hawako shuleni. Na kadhalika. Shekhe amesema kwamba sio kila mtoto ana uwezo wa kubeba elimu zilizomo ndani ya vitabu. Kila mwanadamu kapewa zawadi yake na Mola Karimu, na hilo lazima ulifahamu, kwa sababu ukisha kulijua maisha yote yanakuwa tamu. Na mimi nakwambia hilo ni jambo muhimu, hasa kwa wewe Muislamu. Kwa hivyo usijidhulumu ukakosa kuwa maashumu. Na hili jambo ni kwamba wengine wetu ni wazuri kwa kutumia akili zetu, tunashika vitabu, tunaelewa masomo, tunafahamu, tunahifadhi Qur'an. Wengine wetu ni wazuri kwa mikono yetu. Mikono yetu yana nguvu ya kutengeneza vitu ambavyo leo vinatumika kwa kila njia. Wengine wetu ni wazuri kwa ndimi zetu. Wengine wetu ni wazuri kwa uchoraji wetu. Kwa hivyo kila mtoto lau ataingizwa katika ile line ambayo ndiyo zawadi aliyopewa na Mola wake. Katika maisha ya mwanadamu kuna siku mbili muhimu sana: siku ya uliozaliwa na siku utakapotambua ni kwa nini wewe umezaliwa. Nitarudia, siku mbili muhimu katika maisha ya mwanadamu: siku uliozaliwa na siku utakayotambua wewe ulizaliwa kufanya nini katika ulimwengu huu. Wengine wamezaliwa wafundishe, wawe walimu. Kama umezaliwa kuwa mwalimu, kuwa mwalimu. Kuna wengine wamezaliwa kuwa masarmala, watutengenezee vyombo maridadi, wapelekeni katika kutengeneza vyombo maridadi. Kuna wengine wamezaliwa kufanya uvumbuzi, ni watafiti wa hali ya juu. Kila mwanadamu kapewa hidaya na Mola wake. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa kuja kuongeza idadi ya kaburi peke yake hapa duniani. Kila mwanadamu alizaliwa na rubber stamp ya kuweza kufanya jambo fulani. Jukumu sasa ni letu, wewe na mimi kama wazazi, kuwatambua hawa watoto wetu, wao wana kipawa cha aina gani. Na pindi ukikijua kile kipawa cha yule kijana aliye nacho na ukakitumia vizuri, basi kwa yule kijana kufanya ile kazi ya kipawa chake inakuwa ni starehe, haina kutumia nguvu, haina kujisumbua, ni kitu kinakuwa natural, kinatoka maana na maumbile yake. Nataka kufunga mazungumzo yangu. Ulimwengu tunaoishi leo ni ulimwengu wa karne ya 21, na vijana wetu hawatafaulu mpaka wawe wataoana, wataingiliana, watakubaliana na masharti ya karne ya 21. Na karne ya 21 ina masharti matano. Sharti la kwanza katika karne ya 21 ni sharti ya kwamba kila unalolifanya ni lazima ulifanye kana kwamba ni jambo litakaloamua maisha yako ama kifo chako. Kwa Kiingereza wanasema ni commitment. Ni lazima vijana wetu wafunzwe jinsi ya kuwa na commitment ya maisha yao wenyewe, kwa sababu wakiwa watakuwa ni wenye kutambua kwamba haya maisha wanayoishi, ni maisha yao, sio ya baba yao, sio ya familia yao, sio ya mtu mwingine, la, ni yao wenyewe. Wakiyaharibu wameharibikiwa wao, wakiyatengeza wametengekewa wao. Kutambua, kujielewa, kujifahamu, kuzingatia kwamba mimi nina maisha mara moja, nitaishi mara moja, siishi mara mbili, na maisha yangu ni lazima niyaishi vizuri. Kwa hivyo ile hali ya kwamba hakuna mwanadamu anayefaulu katika maisha ikiwa mwanadamu yule hana commitment na maisha yake. Tatizo lililoko katika vijana wetu ni ile hali ya kwamba they give up so quickly. Yani wao wakijaribu jambo kidogo kama halikuwa wanailipiga teki, wakijaribu kitu kidogo hakikufanikiwa wanapiga teki, wakifungua biashara kidogo haijafanikiwa wanapiga teki, wakisoma wakianguka kidogo wanapiga teki. Wanakubali hali zao za upotofu kwa urahisi sana. Kanuni ya pili ya karne ya 21 ni kanuni ya collaboration, kwamba vijana wetu ni lazima wafundishwe jinsi ya kuungana na vijana wengine ndani ya miji yao, nje ya miji yao, katika nchi yao na nje ya nchi yao, ili kusudi wafaidike na yale mazuri yanayofanyika katika sehemu nyingine. Hamna na hakutatokea na hakujafanyika kwamba mwanadamu amefaulu peke yake. Hakuna anayefaulu peke yake. Kila mtu anahitaji mtu mwingine. Kila mtu anataka bega la mtu mwingine. Mfupi akipanda juu ya mabega ya mtu mrefu anakuwa mrefu kuliko mtu mrefu. Na kijana akipanda bega la mtu mwenye ujuzi wa aina fulani, ule ujuzi unakuwa mara mbili kwake na kufaulu kwake kunakuwa ni rahisi. Peke yako huwezi kufika mahali popote. Unaweza kwenda haraka lakini hauwezi kufika mbali, utachoka. Kwa hivyo ni muhimu kwamba ile socialization, ile hali ya maingiliano, na hii imeathirika kwa sababu ya hizi vifaa vilivyoingia sasa, kwamba mtu anaweza kukaa siku nzima peke yake, anazungumza na simu, anacheza na simu, anafanya nini na peke yake, na ile inawanyima uwezo wa kuweza kuingiliana na watu wengine. Kwa hivyo hajui kuuliza usaidizi kutoka kwa mtu mwingine, hajui kuzungumza vizuri na mtu mwingine, hajui kujieleza vizuri kwa watu wengine, na mwishowe anaharibikiwa. Kwa hivyo collaboration, kwamba hawa watoto wetu, hawa vijana wetu wawe watafunzwa, wataelezwa, watapewa ujuzi wa kuweza kuishi na watu wengine ambao ni tofauti kabisa na vile wao walivyo, kuishi na watu wengine ili kusudi wafaidike nao wale watu wengine, na wao wasonge mbele, sio wao wabaki nyuma. Mfumo wa tatu wa karne ya 21 ni mfumo wa uvumbuzi, kwamba si lazima kwamba wewe ufanye yale yanayofanywa na watu wengine. Mwanadamu ni lazima ajihimize, ajisukume, ajilazimishe ili kusudi afanye mambo tofauti na vile yanavyofanywa na watu wengine. Si lazima kuwa copycat, kwamba wewe ni lazima uigize mitindo, mifumo na miondoko ya watu wengine. Hakuna dhulma ya aina yoyote, hakuna crime ya aina yoyote kwamba wewe kama kijana utakuwa unaishi maisha yako kivyako bila ya kumuigiza kijana mwingine wa kutoka mila isiyo yako, dini isiyo yako, kabila lisilo lako, ama mienendo isiyokuwa yako. Kuelewa kwamba kila mmoja kazaliwa kulingana na mizani yake, kila mmoja kazaliwa kulingana na desturi zake, kila mmoja kalelewa kulingana na mila zake, kila mmoja kakuzwa kulingana na dini yake, kila mmoja kakuzwa kulingana na background yake. Ni sawa kama wewe uko tofauti na watu wengine, si lazima kuwa kama kila mtu mwingine. Kwa hivyo vijana wetu wakielewa kwamba wao vile walivyo ndivyo wanavyostahili kuwa bila ya kuigiza watu wengine, hii itakuwa ni msingi mkubwa sana wa kuelekeza mbele. Ya nne, msingi wa nne wa karne ya 21 ni msingi wa hali ya kwamba ukianza jambo Usiliachilie mpaka ulione mwisho wake, kwa sababu mfanya jambo asishe ni kama asiyefanya. Inna Allaha ma'as-sabirin. Mwenyezi Mungu anapenda wale wenye subra. Na vitu havifanyiki kwa siku moja, kuna vingine vinataka wakati, vinachukua muda. Kwa hivyo kiwa kijana atakuwa na ile hali, atakuwa na ile tamaa, atakuwa na ile maono kwamba mimi ni lazima nisubiri, siwezi kupata kila kitu hivi leo. Nimemaliza university leo, nataka nyumba. Nimemaliza university leo, nataka gari. Nimemaliza university leo, lazima nipate kazi kubwa. Nataka university leo. La shekhe, it takes time. It takes time. Kila jambo lina season yake. Kama unataka wakati wa baridi uwe mwepesi kwako, basi utumie wakati wa joto vizuri. Ukiuchezea wakati wa joto, basi wakati wa baridi, baridi itakuwa nzito zaidi. Kama unataka uzee uwe sahali, basi utizame ujana wako vizuri na uzee utakuwa sahali, kwa sababu hakuna kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu kama kuwa mzee alafu uwe mjinga mpumbavu. Kwanza wewe ni mzee, kisha you are stupid. Baya zaidi ni kwamba wewe ni mzee, you are stupid, alafu ni mjinga, hujui kusoma chochote. Hiyo ni mbaya zaidi. Lakini mbaya mbaya zaidi ni kwamba wewe ni mzee, kisha ni mjinga, kisha ni mpumbavu, kisha maskini, hauna senti. Na la mbaya zaidi kabisa ni kwamba wewe sasa ushakuwa mzee, kisha ni mjinga, kisha hauna senti, kisha na ni mgonjwa juu yake. Lakini lile la kutia dhiki mwisho mwisho kabisa, ndugu zangu, ni kuwa mzee alafu uwe mjinga, uwe mpumbavu, hauna senti na mgonjwa na sura zako mbovu. Sasa kijana ikiwa hataki kuingia katika hali hii niliyoitaja, lazima wakati wa ujana auheshimu ujana wake. Life is not fair. Kama maisha ni rahisi, basi mbegu haingekaa chini ya mchanga kabla halijakuwa tunda. Ile hali ya kwamba Mwenyezi Mungu akafanya mbegu lazima kwanza ikae chini ya mchanga, ifinikwe, kisha baadaye ndio imee mti iwe tunda. Maisha hayako fair. Kama ingekuwa maisha yako sawa, ndege hangekula wadudu, wangekula pilau kama wewe na mimi. Lakini usipojitayarisha kwa maisha ya mazuri ya kesho leo, kesho inakuwa mbaya zaidi kuliko leo. Kwa hivyo vijana lazima, na la mwisho ndugu yangu, kijana ni lazima aelewe kwamba mwanadamu anakuwa mwanadamu kulingana na wanadamu anaoshirikiana nao. Ukiruka na ndiwa, kama tunavyosema kule kwetu, na wewe huwa ndiwa. Ukiruka na mwewe, na wewe huwa mwewe. Ukitembea na mwivi, na wewe unakuwa mwivi. Ukitembea na mlevi, na wewe unakuwa mlevi. Na ukikaa na muuzaji mafuta mazuri, na wewe unanuka vizuri. Vijana wetu lazima wafahamu kwamba wao wanakuwa vile walivyo kulingana na wale marafiki wanaoleta karibu na wao. Ndugu zangu, tusijidai kwa umbo, maumbile sote sawa. Nyusi na nywele ni pambo, huota na kunyolewa. Yapo maalum mambo yafaa kuzingatiwa. Ada ya mja hunena, muungwana ni vitendo. Tenda watu wataona, majisifu weka kando. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.